Asante. Thank you. Tunaweza kuketi kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo wale wanatufuata, Mungu awabariki sana sababu ya kufuata ibada hii itakuwa ya baraka. Leo nina mafundisho ambayo nataka kufundisha ambao Bwana ameweza kuweka ndani yangu, na nataka tuulizane na tuongee pamoja, sababu Biblia inasema kwamba watu wangu wanapotea kwa sababu gani? Kukosa nini? Sasa mtu akifahamu ataweza kusimama vizuri na ataweza hata kuwa kielelezo kwa wengine, sababu mara kwa mara na wakati mwingi unaweza poteza watu bila wewe kujua. Si kwamba unaongea vibaya nje, tabia zako, karakta zako, maongeo yako inaweza poteza watu. Sababu gani? Ukiongea maneno fulani na mtu mwenye unaambia labda hajafika capacity yako, nakuta ule mtu badala ya kusimama anachanganyikiwa mpaka unakuta anakosa network. Na ndio nakutaka ikisemekana kwamba mtu yoyote ambaye ulitupa, Mungu atakuja kukuuliza. Mtu yoyote ulikosesha katika ufalme wake akapotea, ni wewe utalipa yeye. So ni vizuri sana kufahamu mambo kadha wa kadha. Lingine ni kwamba kunazo baraka zinaweza kuja katika maisha yako, lakini zinachelewa kwa sababu ya vile unakaa. Mwathani arogocwo. For example, mtu akienda shuleni akose kusikia mwalimu, akiambiwa ufanye homework anakataa, anakasirika, anaenda kulala pale kwa nyasi, ama siku hiyo hata kuja shule. Huyo mtu akianguka atablame mwalimu. Ni akablame mwalimu? Twaranĩrie tafadhali, eh? Atablame mwalimu? Sababu yeye ndiye alijifanya anajua sana, hataki kuambiwa. Siku moja sijui niliambia watu wa ushirika hii ya huko chini ama ni wapi nilisema. Unajua kwa wakati mwingine naenda mahali kwingi kuhubiri. Na nikaweza kuambia jambo hili. Kuna wakati nilikuwa nafundishwa kushona nguo. Nililipiwa na baba yangu mdogo, kwa sababu baba yangu alikufa nikiwa kijana mdogo. Sasa singekuwa na mtu wa kunisaidia. Sasa baba yangu mdogo akanilipia hiyo course. Wakati nilienda nilikuwa nasikia vibaya sana nikiwa kijana mdogo. Nikiona huyu mtu vile ako na madhara mingi, anatuacha hapa tunafanya kazi, alafu yeye anafanya nini? Yeye anaenda kuvuta masigara zake na huko anatuacha, na pesa ikilipwa ni yeye anachukua anaweka. Nikaanza tu hesabu twingine ya utoto, si ni ya utoto ama ni ya ujinga, utajijazia ni ya nini. Na kutoka hapo ninakumbuka siku moja huyo mtu aliniita akaniambia, Ng'ang'a, oka. Nikakuja. Wakati nilikuja aliniambia aje, sasa mimi nimelipwa na baba yako kukufundisha na siwezi rudisha pesa. Alafu akaniambia, namba 2, mimi ninajua kazi, wewe ndiye hujui kazi. Amua pesa yako ipotee, juu mimi najua kazi, wewe ndiye hujajua kazi. Nikaenda nikafanya hesabu. Mama yangu bila yeye kujua kuna mambo tunafanyana na huyo mtu, maana kwenye nilikuwa nafundishiwa ni 6 kilometers. Ninaenda mguu, hakuna chakula, ninarudi jioni mguu, sana kula tu sapa peke yake. Sijui maneno hiyo ilitoka wapi, lakini naona ni kwa Mungu, na sikumwambia vile tunapelekana huku, vile nasikia vibaya akifanya fanya vituko. Mama yangu akaniambia, umenye. Aliniambia na Kikuyu, umenye. Thoguo ni akuire. Ũyũ nĩ baba wanyu mũnini. Ũngĩte mbeca icio, niĩ ndiuga ngũgĩgwĩka atĩa? Ũbuate, ũhakikishe nĩ waigua mũndũ ũcio. Tondũ angĩrega gũkũbundithia, we nĩwe ũkũrĩra. Nikafikiria kwani ameambiwa. Lakini hakukuwa na simu siku hiyo wakati huo. Nikafikiria, nikaangalia mama yangu, nikasema, ndigũte mbeca mami. Kutoka hapo nikakata kauli. Na kweli baba yangu alikufa. Sasa huyu amejitolea tu baba yangu mdogo kunilipia kosi. Kutoka hapo na mimi najifanya pale mimi ni mwanake. Ndingĩrwo ũguo. Ninajifanya nakasirika sana. Nikajua kweli pesa itapotea. Namba 2, sitajua kazi. Na nilikuwa nachoma makaa, nachoka. Nakata mti nachoma makaa. Alafu ninatolewa hiyo level, nipelekwe level nyingine na baba yangu mdogo. Na mimi najifanya mimi ndiye mwanake ndingĩarĩrio ũguo ndĩrarĩrio nĩ mũndũ. Nikajifanya kama mkutano, nikaenda. Saa ile nilienda Nikakuwa mwaminifu, akiniambia bomoa hapa na bomoa haraka haraka, namwambia nimemaliza. Kwa roho ndio nilielewa ni mimi nitapotelewa. Pigia Bwana Yesu makofi. Hivyo ndivyo inafaa hata katika nyumba ya Mungu. Watu wa Mungu wanakosa kuelewa mambo kadha wa tondu tunini twatũma wone mũndũ nĩ kinya nĩ ahĩnja. Tiga gũkwacĩka, nĩ ahĩnja we mwenyewe. Unaona mũndũ hĩnjĩte ngingo nina aca kahĩnja kinya kahĩnja kĩ ngingo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unakuta mtu amekwasika mpaka amekuwa. Unajua mtu mwenye amekwasika hakuwagi smart. Anakuwaga agiri. Hamjui hivyo? Angalia mtu mwenye amekasirika. Anakuwa anacheka. No ende kumũrora maita merĩ. To ritho rĩrĩa rĩrathiũrũrũka nĩ rĩũru mũno. Ũyũ nĩageria kũhutia wone. Jicho kubwa na tena mbaya. Tena najiuma hapa. Nĩageria kũnjĩra ũrĩ. Mtu mwenye amekasirika, hiyo mtu mwenye pia amekwasika anakaaga si smart. Ona angĩhaka maguta maya ma kĩrĩa metagwo ma kĩ? Niĩ ndirĩ ndehaka maguta na ndiũĩ ũhoro wa maguta. Maguta ma kwĩhaka ona maya ma metagwo ma kĩ Njogu, rĩu ndeithagie marĩkũ maya mehakagwo nĩ andũ maya ma Arimis ya. Na ehake Arimis ndaruraga na akĩrura ĩhanaga tarĩ ngothi yakwa maguta tondu kĩ amekwazika mpaka githithi. Si mnakumbuka mtu mwingine alikuwa amekasirika mpaka Mungu akamuuliza swali. Niki anaitagwa nani? Kaini. Kaini wakati alikuwa amekwazika sababu amekasirika, dhabihu yake haijafika. Alikasirika mpaka hapa Mungu akakuja akamwambia niki Kaini wathirika ũũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze kusamehe wengine. Tujifunze kutafuta upendo kwa watu wengine. Tusiwe watu wa kukasirika, tusiwe watu wa kujipiga kifua, tuondoe kiburi. Tondu Ngai ndahũthagĩra mũndũ wĩna kiburi. Mtu ukiwa na kiburi huwezi tumia. Mũndũ ũngĩigua atĩ niliota, na nĩkĩo andũ aingĩ marotaga makĩhũrwo nĩ ng'ombe kana makĩhũrwo nĩ nyoni. Nyoni kana mbata. Sababu gani? Mara nyingi hapa inajaa mambo mengi, na hapa ikijaa inaletaga wapi? Hapa. Baadaye unakuta mtu anasema nini? Nasema hako ni mgonjwa. Matingĩũka kunyona. Ni wewe uliingiza hapa. Kutoka hapa unaleta wapi? Hapa. Baada ya hapa damu aidha inakimbia, mambo mengine mengi mengi mengi. So leo nataka tufundishane na tusaidiane, sababu ni vizuri sana. Tuingie kwa neno la Bwana katika kitabu cha Wathesalonike, Dennis. Wathesalonike, sababu watu wanakataka kujitayarisha na Kristo anarudi upesi. Hakuna mtu anajua siku. Hebu tusome hapo. Wathesalonike 5 kuanzia 1.
Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira
Msikilize vizuri tafadhali na muweke mahali.
hamna haja niwaandikie.
Hebu turudie. Lakini ndugu,
Kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie.
hakuna haja niwaandikie.
Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja
Siku ya Bwana yaja.
kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu huwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali nyinyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama wivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wana wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia na wale wao hulewa usiku. Samahani. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia wale wao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu, ili tuishi pamoja naye.
Kwamba twakesha au kwamba twalala. Basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake, vilevile kama mnavyofanya.
Hakikisha hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Iangalie kwanza. Ni vizuri sana kuelewa Kristo anarudi upesi. Mundu akae gutahwo. Uchaguzi ndio warĩkire. Hiyo naona uchaguzi imekuja. Hiyo ni mambo ya dunia. Ni mambo ya dunia. Apishwa unaweza fikiri, unaweza ona saa hizi tukisema ati Jumanne ndiye ataapishwa na nguo zimenunuliwa na kila kitu. Uone kesho Monday Yesu amerudi kuchukua kanisa lake. Na huko mimi nimebeba mambo yangu, na huko mimi ninafuata mambo yangu, lakini siko tayari. Biblia imetuambia kuna mtu anajua siku ama saa. Ni malaika wa Mungu, hata malaika wa Mungu hawajui. Ni Mungu mwenyewe anafahamu. Biblia inasema kwamba hata Yesu mwenyewe hajui wakati wa kurudi. Anaambiwa tu na baba yake, sasa enda chukua kanisa lake. Na ikiwa hata Yesu hajui, hata malaika waliye mbinguni, wewe ni kama nani? Tubebage mambo mengi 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 ambaye inatukosesha. Hata wengine wakuwa na shughuli na kanisa. Na kanisa hilo ambalo tunasikiaga litakuja kuchukuliwa na Kristo Yesu. Wao hawana haja na hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Matire na bata na kanitha. Kutangazwe nini, kuambiwe nini, kuhubiriwe nini. Hata baada ya kuhubiri hivi utaona kuna mtu akitoka hata umuulize tumehubiriwa aje. Enyewe tumehubiriwa mzuri, wacha tu. Lakini hajui hiyo kitu imetoka. Saizi atasikiliza tu, hata ukimuuliza swali utakuta tu ni kama ako hapa. Wacha agonge ile frame. Sasa tunaambiwa kwamba tukae tukiwa tayari. Si kwamba tunakufa kesho, ni kwa sababu hatujui wakati wa Kristo Yesu kurudi ili achukue kanisa lake. Kanisa lake ni mimi na wewe. Jirani yako ni mimi na wewe. Haleluya. Mwambie na tuwe tayari. Kuwa tayari ni kufanya aje? Ni kuwa mtu mwaminifu kwa mambo yote. Nimeambiwa leo nafundisha. Ni kuwa mwaminifu kwa mambo yote na kwa kila moja. Usikubali kuwe kuna mtu anaweza ongea mambo maovu katika maisha yako. Usikubali mtu aongeage kinyume na wewe unless ametumwa na shaitani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikiwa amepewa kazi na shetani, ni wewe unafaa kuelewa kwamba ingine ni majaribu. Na majaribu ikija, tunafahamu njia ya kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza itwa mujinga. Ni juu yako, si ati unakwasika kinyamu kihoyo ukauma ngoro ukambata nginya ugathiũrũrũka mwena. Ni vile umeitwa mjinga. Mpaka watu wa kijiji wanajua umeitwa mjinga. Hiyo haifai. Wacha ikuje tu, alafu inapita na wewe unaendelea na safari. Unaendelea na safari. Lakini huwezi endelea na safari ikiwa unabeba hii unaweka mfuko hii. Ukienda hii ingine ni kama uende sokoni na huna paper bag. Wacha nikwambie vizuri. Unaenda sokoni na huna paper bag. Unaenda kununua matunda, ununue mboga, ununue nini. Haya, ukienda mahali ukuta matunda unanunua, unaweka wapi? Unaweka wapi? Kila matunda mana haha. Uende tena ukute nyanya, ununue nyanya, huna paper bag, uweke wapi? Uweke hapa. Uenda ende tena ukuje maspinach ama kitunguu, uweke wapi? Uenda ende tena ukute kitu gani? Dania, uweke pande gani? Tuhamwe. Uenda ende tena ukute kitu gani ingine? Karati, uweke wapi? Uenda ende tena ukute maovocado. Ma watu te muda tigaga. Ugure meri wiki. Uthie thie ukore macungwa wikire ha. Ndagika ya mũico ũrĩkora wĩkĩrĩte kũ? Indo. Ũguo nĩguo andũ a thĩ matitikaga maũndũ. Ng'ania akĩnjĩra ona. Tauna kara, tauna kara. Ng'ania na ndũkuna kara rĩu. Una kara. Ng'ania akĩnjĩka ona. Ng'ania akĩaria ona. Ng'ania ngĩigua nĩauma nĩaria ciakwa ona. Ng'ania arahĩtũkire na ndananjarĩria. Yani hiyo ni kuweka hapa, kuweka hapa, karibu zingine uweke huko. Dakika mwisho itaonekana kama ni mogoroki ama ni mogoroki ama ni mwandazimu. Sababu umekaa kama mtu ambaye amekuwa na mambo mabaya. Vile umebeba, hivyo ndivyo kiroho unaonekanaga. Umebeba mambo mengi ya huyu, ya huyu, ya huyu, ya huyu, ya hii, Ya kule kazini, kwako nyumbani, majirani, inakuwa ni kama wewe hapa iko sawa ama haiko sawa. Wewe utajijazia. So Mkristo wakati wowote anafaa kuwa mtu wa kusamehe. Forgive and go and forget. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikiwa unabeba, umefanywa, mundu ahitirio ni ahitirio ni sawa. Umekosa. Hata Yesu alikasirika wakati alikuta watu kanisani wameweka kanisa lake ni soko, aliwapiga wote. Baadaye alienda akakaa ati amekwasika, aliendelea kuhubiri. Si ni kweli watu wa Mungu? Anaendelea kuhubiri. Sio kushida na mambo yote umeweka hapa, nyanya ciaku kinya ũgĩthiĩ thoko cirĩ o haha, kinya ũgĩthiĩ kanitha cirĩ haha, maovakado mekũ, ndũrekagia, ndwĩtĩkagĩra kũrekia, hutakai kuashiria, unabebaga kila kitu, kila kitu, karibu zingine weke huku. Rĩu ũngĩũrio nĩkĩ ũkuoya nĩkĩ? Ciĩ na paper bag. Hiyo ni kumaanisha hapa ka memory card kamefanya nini? Na nikio koraga andũ kanitha-inĩ wengine saida tunasema na iwe wandũ makariga atĩ mũthuri ũyũ na mbuĩ ciake nĩkĩ na kĩhararũgire ũtanake. Ni sababu sitaki hapa kuwe na kitu na sitaki hapa kuwe na kitu. Niashirie nipee Mungu mimi niende nikiwa mtoto. Kio unaweza kuta wengine sasa tunaabudu. Nasikia ndio kuangalia, hey, ucio ni agwa Ngai. Njeherie maguru. Tukiabudu nakuta hata tukisema tuinue mikono anainua. Nĩ tuone hĩndĩ ĩyo aroya tuone ti kĩndũ kĩngĩ ndani yake hakuna chochote, ni kuona kuona. Na unajua tukiinulia mikono Mungu tunainuaga vizuri hivi, si ni kweli? Tunamuinua kile ukiona mtu ameinua shino ni thoni araiguĩra araika kana nĩkĩ. So ni kusema aje hapa na hapa na mwili wa Biblia inasema kwamba leteni mizigo kwangu, mimi nitaweza kuibeba. Tuache kubeba mizigo. Tunaambiwa usiku imeenda sana, asubuhi inaingia. Tusiwe watu kama ni watu wamelala. Sisi si watu wa kukaa gizani, sisi ni watu wa nuruni. Na nuru ni kumaanisha ya kwamba mtu ajue anakaa namna gani na Mungu. Si ati ukae unakaa vizuri na serikali yetu. Hapana, unakaa vizuri na watu wote. Tiga gũthiĩ ũgĩcukagwo nĩ andũ. Nĩ ũrĩa waragia, nĩ ũrĩa wĩkaga. Ti ukiingia kwake ona ndagĩkũhe gachai, tigana chai wene. Kama hataki kupeana chai, enda tu na umsalimie na muonge, hata ikiwezekana wewe rudi kwa mfuko. Assume si ati amekunyima, assume hakuwa na sukari, rudi kwa mfuko na mwambie ni ndauga njuke ngugeithie na ndingĩũka atia. Tunatumiaga boko kidogo. Unatumia 500, ai mau mothe. Mundu aneanaga merĩ we pastor, no wakwĩra ndute ona ngiri. Ndeci niĩ ndauga njũke ngũgeithie, ũkabangaga sentence kega, ndoka ngũgeithie, no gũka kũmũcerera. Na in case ikiwa yeye ni mutana anakupatia nini? Kachai, si ni kweli? Ukiona kumekaa hivyo namwambia ni ndona ndigũgũtiga ũguo nĩ tondũ nĩ nyuma na kĩndũ ngũkũreheire, no ndũkũbangĩte, nĩ kuona wona dalili, umeona dalili ukafanya nini? Rudi hapa, nyita athi nake 500 Ngai Ngai akũrathime. No ũkai ũmenye wewe waruta nĩwe ũkũrathi, lakini wewe umepokea. Haleluya. Uliza jirani yako, unasikiliza bado? Muulize wewe unafanyaga aje? Muangalie macho, utajua tu. Bwana Yesu asifiwe. Kiona mtu ni mchoyo nginya ngeithi agwikaga ũguo, ithikai ũguo mũhana. Ũkarigaga atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩkĩ? Kena kĩmoko, ndatugeithie tu na moko. Just that. Yani tuwe watu ambaye wanaweza igwa. Ni nani anaweza kukuiga? Ni nani anaweza kukufuata? Kuna watu wanaitagwa mentors. Si ni kweli? Mnajua hao watu? Kuna mtu anaweza kuita wewe ni mentor wake. Amenifundisha mahali nimesimama, tabia zake, maongeo yake. Kuna mwingine anakuwa na haraka sana ya kujibu. Haraka ya kujibu. Na hufai kujibu kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Si kila kitu mtu huwa anajibu. Huwa unajibu ile kitu unasikia iko sawa. Sisemi unyamazie watu, usiwe wa haraka. Juaga. Kuna watu naambiaga aje, ni vyema kuelewa Akili zako pia zimeokoka. Ni kweli? Pia ni vyema kuelewa moyo wako pia kaaga umeokoka. Ugujogeria. Umeokoka. Mikono yako imefanya nini? Niliwaambia si kila mtu anapeangwa mikono. Kuna mtu unaweza ndani yako usikie ya kwamba huyu nikamwambia tutugana kila safari ya na manywele na bling bling ya kitu na kiraiko. Tiro kimunengera moko mau na nĩmo tũigagĩrĩra andũ moko na nĩgĩkũnyuĩte bangi na ĩkĩ mũhuko. Si unamwambia habari yako nini kigotho ama anaitagwo namna vile anaitagwo tu, unamsalimia habari yako na si kwamba unamdharau, unamuonyesha umemsalimia, ni heshima. Habari yako Mwangi ama Kinuthia ama nani. Bwana Yesu asifiwe. Na unapi, lakini kuna mtu unaweza kutana na yeye na unaona ni mtu wa baraka, unamsalimia na mkono, habari yako ama Bwana Yesu asifiwe, mnaendeleaje? Mko salama? Yeye na mimi nimetoka na hapo na pale na pale. Si lazima tena wakati mwingine inajulikanaga everything you do na kila moja, sababu wengine watakukata nini? Ni hamwe tu hamwe andũ a Ngai. So ni vizuri kujua kama watu wa Mungu utakaa na behavior zako, unakaa namna gani, sababu siku zinaenda sana, usiku umeenda sana, asubuhi inaingia, na ni lazima tufae silaha ambazo zinalingana nini na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiye mkono. Tuongee kama tuseme tena kama tuingie kwa wanayuthi labda. Wanayuthi wengine wanafanya tu vile mwingine anafanya, si kwa sababu anajua sababu. Wacha niseme jambo kidogo ambayo haitajulikana na watu wengi, itajulikana either wale wamesoma wanaweza jua, na wale hawajasoma ni wazee watafahamu vile nataka kusema. Unajua kuna nguo tulikuwa tunavaa zamani sana. Tuliza Baba John, watu kama hao wa zamani. Kuna nguo tulikuwa tunavaa ma 80s, ilikuwa inaitwa bell bottom. Sikusoma wengine wamesoma hajui. Bell bottom. Bell bottom, na saa hiyo tulikuwa tunavaa na kiatu kile kilikuwa kinaitwaje? Juu nasikia mnasikia? Platform. Unavaa na kiatu kilikuwa inaitwa platform. Kilikuwa kirefu hivi, kikubwa. Kile unaenda hivi. Na mimi nilikuwa na moja. Naenda ka kijana kebaba keupe. Tembea na platform na bell bottom. Yaani hapa chini, hapa chini, hapa hivi inashika kidogo, lakini pale chini inakuwa dhate. Lakini hapa inakuja kama inaingia hivi, alafu hapa inakuja kama ni tight kiasi. Na hapa ilikuwa inawekwa mshipi mbili. Si ndio Baba John? Ilikuwa ile mishipi ilikuwa ya 007. Ni 007 ilikuwa na mashimo mingi. Hizo tunaweka na unawekea wapi? High waist hapa juu. Na zingine mbeleni zilikuwa zingine zinafungiwa hapa za zilikuwa zinaitwa hipe. Hiyo Baba John ndio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo platform hiyo ilikuwa kubwa hivyo, watu hawakuwa nafaa. Ilikuwa ni mtu alikuwa na ile miguu, sijui inaitwa namna gani ile uvimbe ya miguu. Mũtingĩanĩrĩra arĩa maramenya. Inaitagwo aje? Haya, ilikuwa na hiyo ugonjwa. Sasa kwa sababu mguu yake ikifaa nini? Ikifaa long ya kawaida itambana na atajulikana. Sasa walikuwa nafaa hizo kubwa. Sasa ikaonekana kama ni fashion. Sasa watu wakaanza kuvaa. Rĩu mũndũ onaga mtu na mguu unaona bell bottom inakuongoza sababu pale chini that is something. Sasa ukifanya hivi ukitembea inaenda pa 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 zote mbili hapa chini. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hiyo hawakuwa wanavaa na koti, walikuwa wanavaa na t-shirt. Ka t-shirt na Bwana asifiwe sana. Pigia Bwana Yesu makofi. Sitaki kuelezea sana. Bwana Yesu asifiwe. So hivyo ndivyo unaweza kuona kama vijana sasa. Uone mwingine amenyolewa niwaambie kidogo vijana. Uone wengine amenyolewa hapa na hapa. Wengine tunaambia na mke wangu wahajachanua nywele. Lakini anakaa kinywele kingine, lakini unaona anaimba nyimbo za Mungu, unajua leo huyu no muono kuma. Lakini kwa sababu nyumbani kuna wana youth, najaribu kuongea vibaya, unaona unawashwa peke yako. Kwanza una nyama. Lakini tuna ingine mtu asifanyage kitu sababu kinafanywa. Fanyaga ile kitu najua kitatukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
So wakati wote unataka kufanya kitu, wewe fanya kitu mzuri. Hata unaweza kuta sasa hata kama ni mama ama ni wazazi, usifanye vile jirani anafanya kwa sababu anafanya, labda anafanya kwa sababu kuna kitu moja alikuwa anataka ifanyike kwake, na wewe unafanya kama hii haifai. Wewe fanya ile kitu unajua kitakufurahisha nani? Mungu. Nyakati hizi kuna ubaya mwingi, kuna mambo mazito na mabaya. Ni vizuri sana kuelewa nitakaa namna gani na Mungu, nitakaa namna gani na watu wengine, tutapeleka, watakuwa wakisema mimi ni nani. Ule warutĩrwo ũira nĩ mũndũ ũtarĩ ũtoĩ, unaenda kwa tauni nyingine na nakuita jina mzuri, nakuita pastor. Wangapi washaitwa mwalimu? Teacher. Na nani mwingine? Unafikiri uliitwa mwalimu kwa sababu gani? Your character. Vile ilionekana unakaa, hata vile unafaa. Wewe mwihumbe ta rĩu ingĩũka hana ka t-shirt. Tuongee tu. Ka t-shirt tu kana nifika hapa vile nilikuwa navaa zamani. Unaona nyina ciro ũrĩa arathekerera, thekerera tu. Una niwekera gathikati kau. Sasa ka t-shirt kanafika hapa na hapa hivi. Na nivae kasheni kadogo. Na sasa kasheni tu nivae kasheni na kakifua kako mbele kidogo. Mnaona nitakaa namna gani? Na ninyolewe Jogu ako wapi? Jogu, na ninyolewe hapa hivi na hapa hivi. Inaitwa aje? Ninyolewe hapa, ninyolewe hapa. Alafu hapa hakuna kitu. Haituri. Ninyolewe hapa na hapa. Mnaona nitakaa aje na nikuje tu hapa. Na saa hiyo nikuwe na kabigijia kutafuna. Mnaona nitakaa namna gani? Hiyo ni desturi ya mchungaji kweli? Nawaambia tabia za watu wa Mungu vile anafaa kubehave, si ni kweli? Sasa nikikaa hivyo hata nisimame hapa niwaambie praise God na ka jeans na tuviatu tungine twa raba. Mama Shiru unanichekelea. Kwani unaigiza mawazo kuona nitakaa namna gani? Sasa na viatu vingine siku hizi watu wanafaa ya raba. Yenye hazina socks mrefu. Socks kana ka socks kana kuwa huko tu ndani ya kiatu. Si mtaona kama hapa haijakuwa mzuri? Si ni kweli? Ũguo nĩguo nginya Ngai onaga hĩndĩ ĩrĩa mũhonoki arabehave ta mũndũ wa dunia no nĩ aruta ũira. Ngai akumio. Niĩ tiga ndĩhoyagĩra ingĩakuire tene. Ona ithuĩ nĩtwĩhoyagĩra. Na sana sana mimi naombeaga kila mtu. Haleluya. Hata kama sijui majina ya watu wote, lakini mimi najua kanisa letu kaka baadhi, kila mzee, kila mwanayuthi, kila mzee, kila mama, everyone. Mungu awasaidie tusimame. Tusiwe na kitabia ingine. Nikuulize swali lingine. Wangapi niliambia hapa tusijaribu kuvaa rongi wadada wote. Inua tu mkono kama ulisikia nikisema watu wasivae rongi. Kama utaenda kuja ongeje. Kuna mtu nilisema? Kwa nini hamvaagi? Juu mlikuta mama yenu havaagi rongi. Sasa mkafuata yeye. Sasa na mimi mkinifuata kama baba yenu ya kiroho, ni vizuri kuangalia pastor anapenda nini. Saa ingine tunasubuanaga na hawa sana hapa. Lakini siku hizi wameshika. Wanaelewaga saa ile naingia kwa worship naingiaga namna gani. Kama ni praise naingiaga aje. Hatusumbuanagi siku hizi sababu lakini mbeleni hawakuwa wanaelewa. Juu nikiwa hapa lazima nao tuwe na kitu moja tunapelekana ili dhabihu ifike. Hapo mbele inasema aje Dennis? 14?
Mstari wa 13.
No, enda to 14 direct. Do 14. Ndugu twa wasihi.
Ndugu twawasihi, waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote.
Tikita hapo. Wangapi wako tayari kuonywa? Haya. Siku ile utasikia mtu akikwambia maneno ya mtu mwingine kumkosoa kosoa, mwambie tulikatazwa na Mungu. Sababu tumeambiwa tuonya. Kiona mtu anafanya vituko kanisani, si hapa peke yake, hata akiwa na huko sini wa kanisa hili, mwambie Mungu alikataa vituko tafadhali. Si ndivyo? Mwambie hiyo naongea hapana, hiyo hapana. Hiyo tutaongea next week. Kiona mtu akwambie tuombe, tuombe kwa sababu ya jambo fulani, ama twende kwa ushirika. Kazi yake ni kwa kusema kanisa letu hata ni la mbao. Sasa tunaweza weka mawe huko juu.
Kanisa letu ni la mabati, haina rangi. Sasa tutatoa hii tuweke ya mabati. Unawachana na mambo mengine. Alafu unafanya nini? Unafuata ile inafaa. Kuonyana ni kumaanisha hata ukiona mtu akivaa vibaya, mwambie hii ni mako. Ukiona mtu haonagi kitu mzuri, muonye, mwambie tafadhali angalia Mungu asikugonge. Juu unaongea mambo ya nyumba yake. Pastor anaweza kosa kujua, lakini Mungu si anasikiza vile unasema. Akikugonga na ugonjwa fulani, ama akikugonga na kitu kingine, ama umaskini fulani, ama biashara yako iharibike, wacha kuongea mambo ya nyumba ya Mungu. Ukiona mahali si mzuri, jua vile utasaidia na mwingine mtengeneze, ama enda ambia mchungaji mahali fulani haikai mzuri. Na usikuje kama umekata kauli, umekuja kusema ifanywe isifanywe si juu yako. Wewe ukisema ni nini? Lakini wengine wanaweza kuja, wanakuja na faili imefika hapa. Nimekuja kuonya hapa, kuonya kwa sababu ya wadada na wadugu na watoto kanisa hili. Na sikia tu tumalize hiyo maneno na tuwe naweza kukuangalia. Oh, nimesikia. Haya, tutapanga. Enda salama. Lakini ndani yangu nitajua huyu kuna kitu namsumbua kidogo. Hata kama ameona makosa fulani, anafaa kuja kuniambia kuna jambo niliona pastor na nilikuwa nafikiria sijui muangalie vile tutafanya. Hata sisi si wajinga, tunajua. Kisema hivyo tunaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu atusaidie kuwa na hekima. Ambia jirani yako Mungu atusaidie kuwa na hekima. Juu ukipata hekima utakula na ukunywe. Kuna mambo mengine siwezi taja hapa, lakini kuna watu marafiki zangu wengine ni watu wanafanya kwa serikali wakubwa wakubwa. Siku hizi Mungu amenipa watu wakubwa. Hata wengine tunaonana na wengine tukafanya fanya kidogo. Na wanasema mimi ni mchungaji wao. Na mmoja wao ni mkubwa kuliko wengine. Huyo mdogo ni OCS. Sasa kuna wengine wakubwa kuliko hao. Na wamekuwa wakisema, wewe unajua wewe mchungaji vile tunakaa na wewe na vile tunakuonaga, wewe ni mtu unaweza lea mtu mpaka afike level fulani. Nafikiri kuambia watu wetu wa Kabasi, sijui kama wanaelewa hivyo mnasema, lakini taelewa tu. Sasa ni kumaanisha kwamba o ũrĩa tũrehumba, vile tu tunaongea, vile tu tunaishi, hivyo ndivyo watu wataona. Ndio naweza kuta hata kwako kama watu hawakujagi, jiulize swali. Ndio andũ matiũkaga gwaku, jiulize sababu ni nini andũ mataceraga gwaku. Kwa nini wewe huna rafiki? Jiulizage ni kwa nini. Sababu kuna watu hawakuwa na rafiki. Akikuona tu swali moja, huyu anaenda soko, huyu anaenda town, huyu anaenda nyumbani. Kifika hapo hakuna mtu. Anakusalimia, niguo nyina atetu. Rathimwo niĩ ngũthiaga ũguo, rathimwo geithania. Nake ũyũ ũngĩ agathiĩ. Wĩyũragie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ukiona kwako hakuna mtu anatembeaga, jiulizage ni nini. Jumapili tuliguza tukasema kwamba, no, si Jumapili, ni Thursday. Tuliguza kwa ushirika ya huko. Na tukasema kazi ya mchungaji ule anaenda kuchunga kondoo, kazi yake ni gani? Kwina mbũri nyingĩ, ng'ombe. Ule anachungaga anaitagwo aje? Matiũĩ Dennis mere. Ule anachungaga kondoo, mbuzi, ng'ombe, wakienda kuchunga huko msituni anaitagwa? Tena anaitagwa aje? Mchunga? Ni mchungaji, si ni kweli? Na ikiwa ni mchungaji anaenda kuchunga, kazi yake ni kufanya nini? Ni kuchunga. Akiangalia pale kuna nyasi, anafanya nini? Anapeleka pale. Akiona masaa imefika, zinatafuta maji, hii inaenda kwenda hivi kwenye zinaenda kunywa maji, anajua zinataka kunywa maji. Anazipeleka zote, hata zile zinakula. Twendeni tukakunywe nini? Na kazi ya hizo mbuzi na kondoo na ng'ombe ni kufanya nini? Ni kufanya nini? Sema na sauti, usiogope. Tulisema tuondoage uoga. Hapa si shule, hata nitakuita hapa nikutwage viboko. Haya, kazi ya kondoo ni kufanya nini? Ni kuzaana. Jiulizage, umezaa, angaliaga hapa. Watu gapi umelete? Mtu anaangaliaga hivyo. Huyu ni mimi nilimleta, ule ni mimi nilimhubiria, ule ni mimi nilimuombea. Angaliaga kama huna, hoi. Jiulizage kama una mazao ama huna. Jiulizage, mtu anajiulizaga tu maswali kama hiyo kidogo kidogo. Ikiwa unakuaga peke yako wakati wote, Jiulizage niki kiuru nani? Si tulisema tunafundishaga? Tunafundishana. Jiulizage ni kwa nini mzee anaitagwa mzee kwa sababu ya kubabanua mambo. Hii ni baya, hii iwekwe pale. Siku ya kuita muthuri thura wengi ikamuthura. Hiyo anaitwa hivyo kwa si wazuri, nyinyi ni anake ni kupewa chakula, lakini adhuri na wale tulipigia kwa Yesu watumia wananyama waki haraka haraka na kukasirika 8 6 kuangalia ili usiharibu ama uharibu maisha yako. Hapo mbele
Mtu awe asimlipe mwenzi, bali lifuateni kwa nyinyi na kwa
Picha hapo. Jaribu kulipa ubaya kwa we, angalia hapa. Usijaribu kulipa ubaya na ati amenifanya hivyo nitamfanya hivi, ameniambia hivi nitamwambia hivi, aliongea hivyo na mimi nitaongea hivi. Biblia imekataza. Ambia jirani yako Biblia imekataa. Usijaribu kulipa ubaya kwa Haleluya. Unafaa mtu akikwambia kitu kibaya, mwambie kitu kizuri. Ukiona mtu amekufanya mabaya, we fanya yeye nini? Sababu ukifanya huyo mtu mambo mazuri na alikufanya vibaya, ni kama kumwekelea makaa ya nini? Makaa wapi? Kichwani mwake, imchoni mwake. Ni kumaanisha aje? Yaani huyu hata nikijaribu kufanya madharau, yeye bado ananifanya tu vizuri. Ona no wicokere nginya umwire riu nyina wa ng'ania, pole sana kwa vile nilikufanya. Mimi nimejaribu kujuta sana, sababu wewe hakuna siku unanifanya makosa na mimi nakufanyaga madharau, nisamehe. Ataanza kutaka hata umsamehe, hata ikiwezekana umuombee, lakini usilipishe ubaya kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Na tukifanya hivyo kama kanisa la Mungu, kanisa hili litakuwa na watu wengi, watoto watakuja wa kiroho, tunawalea. Kazi yangu ni kusimama hapa na kuwahubiria na kuwaambia na kuwaonya na kuwabariki, na nyinyi mnaenda kufanya nini? Kuzaana na huko. Uliza jirani yako, umeleta wangapi sasa? Hutaki kumuuliza, si umuulize. Leo ushaleta wangapi? Ukiona kichakachaka ujue hapo hakuna. Angalie tu, ukiona kifungafunga macho uelewe. Oho, hata mwenye alikuwa amelete alienda, alishindwa kumtusa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vyema kujua. Unafikiri huyu amekaa kwangu miaka yote kwa sababu gani? Kitisha chakula anapata, kitisha chai anapata. Saidi amekosa, naongea mzuri. Sijapata pesa, wacha leo tukunywe kadufia. Kesho Mungu atatupea pesa. Anaona huyu mzee Simba anakaa kwake. Lakini kama nikikaa akiniuliza na ureciria pesa ni kwenjwo cirenjwo. Indogitie karĩ ndawa. Ngaro ũguo tuone kana no ũkue, wakua tũgũthike na haha kĩande. Si ataenda? Tena hatangojea saa 8, ataenda asubuhi. Ataenda asubuhi. Lakini ikifika wakati wa kuongea na wazee na tutaongea hiyo maneno. Bwana asifiwe sana. So ni vizuri kuelewa language zenye unatumia. Naweza kumkasirisha sana lakini baadaye namwambia inatugurire mugate. Anachanganyikiwa. Ithuĩ to kunegenaga. Rĩu ningĩ nĩ mũgate na Blue Band ndĩroria kana thiĩ ũgĩre mũgate na Blue Band tũrĩe. Na mayai maya nĩ marugagwo nginya karigwo. Kwanja ona nowe ũkũruga. Ariu akĩruga no arĩciragia Atakumaanisha akinegeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafute vile utakaa na watu bwana. Sikuwa na mentality ya watu wengine. Tukikasirika kidogo na huyu mwingine anakasirika kabisa mara mbili na unaelewa umeokoka. Hata siku hizi nauliza mtu, uraria uguo na wĩ mũhonoku. Siku hizi nauliza mtu hivyo. Naongea hivyo na wewe umeokoka. Si unaendaga mbinguni. Na wengine nauliza, si ulikuwa Sunday kanisani na unaongea hivyo. Hata huko town tukitembea na mtu marafiki tu, mtu nisikia ameongea kitu namwambia, unaongea hivyo na ulikuwa kanisani Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni wega muno kumenya uraikara atia na andu. Ni vizuri sana kuelewa unakaa namna gani na watu, utaongeaje. Hata kuna jisho hufai kutoa kwa watu. Ile mambo iko ndani yako isijulikanage na kila mtu, sababu ya ile macho unatoa, ile maongeo unaongea. Uliona mundu arakarite arahiuka hiuka akihuragia ndoro imuguthage guku. Ni uria hiuka. Ndienda nginya ndoro irathi kumuguthite ni uria hiuhite. So ni vizuri sana. Nikimalizia hapa chini nasemaje?
Furahini siku zote. Ombeni bila kukoma. Shukuruni kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kila siku. Na tutafute amani na kila moja. Tunaambiwa tufurahi kwa sababu tuko ndani ya Kristo. Mtu yoyote ambaye anapenda kukaa na amani huwa anatafuta furaha. Mimi nikiwa kwangu, sifikiri mimi nakuwa mchungaji nikiwa kwangu. Kwangu mimi ni baba ya watoto na mzee ya mke mmoja. Kwa jina la Yesu. Eni, tidetio kiria, tidetio mbeca cia kugura mutu. Ngambia kuwa na mashanda la babori. Oh Lord, I worship you. Huyu mama usicheze naye, ataangalia ukimaliza tu kusema kuna babonia, kuna na babonia. Baada ya kuambia nduri urarehe mbeca cia mutu. Niguo wa Esther. Jina Esther. Ni hivyo. Hakuna kitu kingine. Sai hata kama niko na kidogo nimpatie. Nirudi nianze kusema pale kwa kona kwa ndunarehe cia cukari. Na hĩndĩ ĩyo no rĩrĩa ndoya moko. Kũu ti kĩgongona, kĩgongona kĩha? Kĩ haha. Kũrĩa nĩ rĩngĩ na ndamũnengera mbeca cia mahũthĩro, no rĩngĩ ona ndikũmenya kĩrĩa kũgũra. Nakuta nilikuwa nafikiria naenda kununua, kumbe nimeenda kununua managu. Na tunakula tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So tusijaribu kukaa kama tunakaa mbinguni na wengine tuna behave kama tunakaa Mathare, mahali ya kutime. Nitakasirishwa na nani? Ni nani atajaribu kuniongelesha? Nimuonyeshe mimi ni wa miaka ngapi na ninazafanya nini? Mimi sifanyagu hivyo. Watu wa Mungu hawafai kukaa hivyo. Watu wa Mungu ni watu wa kutafuta amani na watu wote. Uliza jirani yako. Hiyo umesikia? Muulize unaweza tafuta amani na watu wote? Ndũramũrora, ule mwingine naona tu ananiangalia. Tafuta amani na watu wote. Mwambie kitu kingine. Nataka umwambie kitu kingine. Simama umwambie kitu kingine. Simama umwambie kitu kingine nataka umwambie. Nĩ ndĩrenda ũmũrore. Ũkĩrũgama ta rora kana ta mũthimanie kana nĩ akũgũcokeria ama hata kubali. Unamwangalia ukimuthimanagia, kumpima pima. Muulize, mwambie aje. Umesikia? Kuanzia sasa umepanga namna gani? Muulize tu. Muulize umeleta watu wangapi? Jue ni kondoo ya kuzaa. Muulize tu, wewe ni kondoo ya kuzaa. Umezaa wangapi?